Mfumo huu unatumiwa na wazabuni ambao wao ndio wanaoziona fursa za ununuzi na kuweza kushiriki kwa ajili ya kutoa huduma kwenye taasisi za umma, kwa ajili ya kusambaza bidhaa kwenye taasisi nunuzi, au kwa ajili ya kukidhi lengo la taasisi nunuzi katika hiyo zabuni husika iliyotangazwa. Kwa hiyo baada ya kuuzindua rasmi mfumo wa ununuzi wa umma kwa njia ya mtandao NeST, tumeona ni muhimu sana kuweza kueneza elimu ya matumizi ya huu mfumo, lakini vile vile kutoa taarifa sahihi za mfumo wa NeST kwa wadau wetu mbalimbali. La tatu ni kwa ajili ya kutoa msaada kwa wale wanaotumia mfumo, wanaokutana na changamoto mbalimbali kwenye utumiaji wa mfumo. Na kama unavyoona ndani ya siku tatu tuliopo hapa, watu mbalimbali wametembelea banda letu kwa lengo la kupata msaada wa ufundi kwenye matumizi ya huu mfumo. Kwa kifupi, mfumo wa NeST umekuja kuongeza uwazi katika ununuzi wa umma, kuongeza ufanisi na uthabiti. Lakini kwa kutumia huu mfumo unawalazimisha taasisi nunuzi waweze kukidhi matakwa ya sheria. Ni mfumo ambao umechukua taratibu zote za ununuzi kufanyika ndani ya mfumo. Kwa wengi tulio wahudumia ndani ya siku tatu, kwanza kabisa kila mmoja ameonyesha kwamba ameupokea vizuri huu mfumo, na huu mfumo kwa kweli umewarahisishia majukumu yao. Changamoto ambazo walikuwa wakutana nazo kwenye mfumo uliotangulia zote kupitia mfumo wa NeST zimeweza kutatuliwa. Katika hilo wadau wametupongeza sana, lakini vile vile wamefurahia huduma ambayo tuliokuwa tunawapatia kutokana na changamoto mbalimbali wanakutana nazo, ikiwemo ni kutokuwa na uelewa sahihi wa huu mfumo wa NeST. Kwa hiyo na nyie pia kama waandishi wa habari tunawaomba mzidi kwenda kutangaza huu mfumo wa NeST hususani kwa wazabuni, kwani mpaka sasa tayari takriban trilioni 23 zimetengwa na serikali kwa ajili ya ununuzi, na hivi tunavyosema tayari takriban trilioni 1.6 zimetolewa kupitia tuzo za zabuni zilizotangazwa kwenye huu mfumo wa NeST. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wazabuni kuzidi kujisajili, na huu mfumo vile vile umerahisisha sana usajili. Lakini